Sikujua kama si tutawachana kwa mapenzi yetu ya kwanza tulipokuwa tukicheza twisti. Sikujua kama si tutawachana kwa mapenzi, makosa tuliyokosana, hayo ni makosa ya nyumbani. Ni vizuri. Ninalia Amerika, Amerika rudi tuonane, roho yangu inanisumbua. Ninalia Amerika, Amerika rudi tuonane, roho yangu ina
Kidogo tu kwate kwate kama dakika 10 hivi, 15, basi itakuwa imeisha.
Wewe. Wewe. Wewe, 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 wewe. Halo, halo. One, two, one, two, tuna test kipaza. Ewe.
Hello, are you there?
Yeah, baba.
Hello, are you there?
Yeah, baba.
Hello, madam, are you there? Hello, hello.
Pascal Wagatou, le forestier Black DJ Bigos.
I love you, baby. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe.
Hongera. Karibu. Mambo ni moto.
Tunaongeza na maji ya kawaida. Tunaongeza na maji ya kawaida ndio iwe nyingi.
Mbona mjamwambia? Tumwambie.
Hamna kama alikuja kila mtu, yaani sio sisi cha watu kuambia. Labda nifanye hivi, nitume picha. Ngoja simu ichangamke. Usikate, naomba simu yako.
Tuma picha mama.
Nini?
Dada, panguza chozi, sijitie lawama kwa uzushi, kwani vita kati ya oh, rafiki, panguza chozi, sijiumize we kichwa na maswali, tazame sana pesa bila mkono wa buriani, wakati hauniruhusu mimi kurekebisha yangu madhambi.
Lazima wateseke na jua. Kipande kidogo kafunga kamba huko kamba kule kawahifadhi hapa kwa ajili ya
Yeah, asante sana DJ, asante DJ. Muda sio mrefu tunaenda kuanza hafla ama sherehe fupi kwa ajili ya mtoto wetu mpendwa.
Kwa hiyo tunakaribisha kwenye jukwaa. DJ.
Just like you, yes. Take it away, make me just like you. That's what you did, Jesus, and I'm so glad.
Asante, asante. DJ, asante, asante. Asante, asante DJ. Sasa jamani, kwa sisi wengine tutasimama. Alafu nahisi mnaelewa ni mwendo wa makofi kushangilia kwa sababu ndio siku ya kuzaliwa kwa mtoto wetu, alafu ndo aliyetuweka hapa mjini, si ndio? Kwa sisi wengine tutasimama. DJ, tetema.
Kila kitu lazima uwepo wa Roho Mtakatifu. Bila uwepo wa Roho Mtakatifu hakuna kinachoweza kwenda mbele.
Kabisa kabisa, MC namba 1.
Ndiyo, MC namba 1.
Kila kitu ili kiende vizuri lazima tuwe na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nimkaribishe Father. Father, karibu sana.
Basi naomba tusimame.
Wapo pia wa dini zingine, sio Wakristo tu, lakini wote tunamwamini Mungu na tunaamini kuwa sisi sote tunaongozwa na Mungu na anatuongoza kwake, na mambo yetu hayawezi kukaa sawa kama hatufuati mwongozo wake, na tutaweza kufika kule anakotaka tufike tusipozingatia mwongozo wake. Basi nawakaribisha katika sala hii.
Na Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, wewe ndiwe unayeanzisha yote na kukamilisha yote. Wewe ndiwe uliyetuumba sisi wanadamu. Umetuumba kwa nia maalum na unatuwekea mwongozo wa kufuata ili tuweze kufikia lengo hilo maalum ulilotuumbia. Leo yetu Magdalena Pilla, katika nafasi ya kukushukuru wewe ambaye ndiye unayeanzisha yote mema, ndiye unayetoa uhai, basi uwe nasi katika nafasi hii, katika kukushukuru. Tujalie sisi sote pamoja na dada yetu tutambue daima kuwa maisha yetu hayana maana kama hatuzingatii mwongozo wako. Maisha yetu hayawezi kufikia lengo zuri bila kukusikiliza wewe na wale wote unaowatuma ili watuongoze na watupatie misaada yako. Basi tunakuomba upokee shukrani anayokutolea dada yetu, upokee shukrani zetu sisi tunayeungana naye, upokee shukrani za wote ambao wanakushukuru wewe kwa yale walioyapokea na wanaoyapokea na hata watakaoyapokea kupitia kwa huyu dada yetu. Mjalie nguvu, mjalie neema anazozihitaji ili aendelee kukutumikia wewe kwa kuwatumikia wanadamu wenzake, wanadamu sisi ambao sisi sote umetuumba kwa mfano na sura yako. Basi uwe nasi, utubariki na uongoze yote, na kila mmoja wetu atambue kuwa tukio hili ni muhimu la kumshukuru Mungu, ni muhimu la kuonyesha kuwa yote baada ya uhai yanatoka kwako na ni wewe unayetuwezesha kuyakamilisha. Lakini pia unatukumbusha kwa nafasi kama hii kuwa wewe unataka sisi tutumike kama mikono yako ya kuwafikishia wengine mema yako. Basi uwe nasi katika nafasi hii na utufundishe kuwashirikisha wengine mema unayotujalia. Wewe Baba unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kikao hiki kimeanza tayari kwa baraka hii.
Asante sana jamani, vigelegele na makofi. Ratiba inayoendelea.
Mpendwa mtoto wetu Madam Magdalena Pilla, Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na stafu, majirani na watoto wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Atasema mwenyewe.
Hiyo atasema mwenyewe.
Tuwe kwenye mafumbo.
Sawa. Kwa upande wa ratiba, kwa sasa hivi nikaribisha neno la shukrani kutoka kwa mwalimu wa kanisa. Kwa mwalimu wa kanisa, karibu sana.
Mwalimu karibu.
Mwalimu wa kanisa, karibu.
Asante, asante. Asante kwa mjumuiko wetu. Asante baba kiongozi wa roho, wastaafu na wanaendelea na kazi. Pia mwenye shughuli hizi Mama Pilla dash dash. Sijui mwaka gani wa dash dash huo. Magdalena, ingawa kuitwa Magdalena, siku ya siku akaitwa Magdalena. Saa 8 kamili anazaliwa. Anazaliwa. Nina neno tu la kushukuru kwa niaba ya wanafamilia, na mimi wameniandalia kwamba zungumza badala yetu. Napenda kuwauliza nyinyi manesi, wauguzi, maternity kule, mtoto akizaliwa kinachotangulia nini?
Ehe, hilo swali zuri sana.
Nauliza nyinyi wataalamu, mimi mwalimu wa dini.
Hata mimi ni msaidizi wa mwalimu wa dini katekista.
Naona hawataki kujibu, nitawajibu mimi mwenyewe. Asipolia mnafanya? Mnapiga kibao?
Umesikia mambo hayo? Magdalena, siku uliyozaliwa ulilia. Kwa nini alilia? Bado naendelea kuwajibuni. Kwa elimu ya dini, anapozaliwa mtoto na kulia, kwanza ni utambulisho kwamba yupo huwai, anataka kukabiliana na mateso, dhiki, adha na kadhalika. Kweli uongo?
Kweli.
Pia ulipozaliwa ulilia, umekumbana nayo mateso, dhiki, adha na mambo mengineyo, hujakumbana nayo?
Nimekumbana nayo.
Asante. Sasa kama umekumbana nayo, ndio umekuja duniani hapa tarehe 14 ya mwezi huu wa nne. Mpigeni makofi. Lakini pamoja na mateso hayo na furaha na adha hizo, tuje tukufurahie mwaka huu sone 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 sone. Tumekuja sisi sote, wengine tumetoka Nacho na Ndagala huko, wengine Tandahimba, wengine Ndenga na wengine mara pengine. Tumekuja kwako kufurahi, lakini siku ile alikuwepo Mzee Leo Pilla na Mama Martha waliokupokea katika ugeni wa kuzaliwa kwako leo, kwa sababu
Milele amina.
Tupigie makofi mwalimu wetu wa kanisa.
MC namba 1.
Ndio MC.
Yaani kuna swali limeulizwa pale, lakini kuna mtoto hapa akalijibu kwamba kwa nini mtoto analia na asipolia tunafanyaje? Hasa hilo swali lilikuwa zuri kwamba asipolia tunafanyaje? Kuna mtoto mmoja hapa amejibu vizuri sana.
Na maana baada Madam Beatrice na Google tuende tuendelee.
Eti,
Unamfahamu makamu wa rais lakini Samia Achana rangi.
Suluhu.
Unaona wanafanana kwanza. Ukiacha wanafanana miwani, kuna kufunga kichwa hapa.
Yaani
Lakini tumesema tuachane na rangi, si ndio?
Ndio.
Huyu ampendeza
sana sana. Mimi nilianza kumuona pale nikafikiria huyu mtoto kwanza anaitwa nani? Mara paroko jina akamuita na mimi safi Magdalena, mtoto umependeza. Hatari.
Lakini kuna swali nyingine huwa najiuliza. Watu wanaosikia idara ya keki waendelee kujiandaa, alafu tutawakaribisha. DJ.
Wageni karibuni, wageni karibuni.
MC namba 2.
Ndio, MC namba 1 niambie.
Bana, kuna mtu mmoja. DJ, fanya maarifa. Asante, asante.
Hata makofi jamani. Kama umeulamba unaweza kusimama ukacheza kidogo. Kama umeulamba naomba utulie. Kama umeulamba. Weka ngoma. Weka ngoma bibi piga ngoma. Mama piga ngoma. Hey, hey. Leta singeli, hey, hey, singeli. Weka weka baya. Weka na pembeni. Weka pia weka pembeni. Pediatric weka pembeni ni kucheza singeli. Hey. Weka weka utamu utamu. Hey, hey. Rais changamka basi, nini unachangamka hivyo? Mbona uchangamka changamka bwana? Changamka, eh. Wacha wewe. Chakula umekula, mwenzangu umekunywa. Chakula umekula. Mwenzangu umekunywa. Chakula umekula. Mwenzangu umekunywa.
Chakula umekula, jamani umekunywa.
Amka. Hey, nauliza mtoto.
Ai, wewe. DJ asante. DJ asante, DJ.
MC namba moja.
MC namba 2.
Ndio MC.
Zoezi linalofuata ni zoezi la kukata keki.
Aha.
Kwa hiyo kwa heshima niwaombe huu umati wote usimame wakati mtoto wetu mpendwa anatukatia keki.
Na taazima. Sawa.
DJ, tuweke nyimbo safi kama hiyo. Watu wote tusimame.
Price music, baby. Another recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza,
Makofi tafadhali, makofi
Makofi, makofi jamani.
nimekuletea zawadi kidogo ulichobarikiwa.
Vigelegele. Vigelegele.
Rafiki zako tunasema happy, mbona muimbe jamani?
Birthday to you.
Woo, happy birthday.
Birthday
Kidogo, tikiza kidogo. Una swing, swing. Ah, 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 ah.
Aga.
Woo!
Shonde uliochelewa.
Lakini panda monde nitakuja. Asante.
Asante, asante, tukae.
MC namba moja.
Ndio, ila mimi nachokihisi hapa kuna watu wanadaiwa na Mama Pilla hapa. Kwa hiyo wamesha
Ah, yaani wameshasamehewa mpaka leo. Wameshasamehewa.
wameshasamehewa eh?
Eh, wameshasamehewa.
Basi hamna shida.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu hapa tutaanza nao. Sawa.
Ndio, ndio.
Kwa mhusika mkuu ni mtoto wetu.
Mtoto wetu anayependeza yuko pale mbele.
Kwa sisi kwa wakati mtoto wetu analisha watu keki kazi au watu umati mwingine wote. Yaani sisi kazi yetu leo ni kushangilia tu hapo. Yaani tunashangilia.
Kazi yetu ni kushangilia vizuri yani.
Sasa DJ tutafutie nyimbo nzuri nzuri kwa ajili ya kukaribisha wahusika. Sasa mdogo wake akae standby.
Mdogo wake na mimi nataka nimjue.
Ah, basi ashaonekana DJ.
Eh.
Fanya mafeketi hapo. Madam Vitu sana tabasamu. Hii hapo sasa.
Alizaliwa na tabasamu, akiniona siku hiyo ujue mvua inanyesha.
Kuna habari ya birthday yake tunajua. Haya jamani, makofi jamani, makofi.
Aha. Eh. Eh.
Asante sana, sana.
Asante sana.
Zoezi linalofuata ni mdogo wake kumpa keki mtoto.
Mtoto. Asimpatie kubwa ampatie kadogo eti.
Mimi naona amchukulie hii kubwa hii.
Ah, wewe bado hatujala wali. Hiyo hiyo eh. Mtoto eh.
DJ msindikize mtoto kati anaenda kukaa.
Basi asindikize mdogo wake, asindikize mdogo wake.
I don't change my name to God. I no more, I don't buy more to God.
MC namba 2.
Ndio MC namba moja.
They say my market no go sell.
Kwa
Hakuna cha mtu Si ndio?
Kwanza katusamee kuhusu
Lile neno alilolitoa lile, unajua lilikuwaje? Eh? Yaani liliniingia mimi kichwani hapa.
Watu wanasema inagusa moyo, mimi imenigusa hadi figo leo.
Ah, basi sasa faza ni zamu yake, si ndio? Anaenda kulishwa na mtoto.
Father, karibu sana ulishe na mtoto.
Faze. Baba huyo. We love you baby. Wifi.
Mama Dani wao.
Wow, natamani muone wifi. Wifi. Wifi huyo. Msindikize na muziki mzuri DJ. Ehe.
Siangamii kwa miaka, unatafsiri majira, uzuri na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama.
Wifi huyo.
Ni Tony mtoto wa wifi wake.
Wifi ya mdo?
Ni mtoto wa wifi yake.
Rudie. Aha, mtoto wa wifi yake maana yake nani yake na yule?
Kama hivyo.
Shangazi. Shangazi, karibu mlishe kimuziki muziki kwa shangazi. Usimwonee wivu mtoto, mpe muziki wake, mpe haki yake. Cheza mtoto, furahia. Wow.
Priska.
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 Unajua ni jina la wapi hilo?
Mtoto wa Prince.
Ehe, yani imetokana na neno gani? Yeah, Priska.
Sasa mseme kasema speaker sasa.
Princess. Nikakwambia kwamba hapa kuna watu ambao muziki jamani apewe haki.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Wow.
Wow, mtoto.
Ndio MC namba 2.
Ndio MC namba 1 na 2.
Bwana, kuna mtu mmoja.
Muhimu sana.
Mtu muhimu sana alitoa shule ya Immediate Cry After Birth.
Aha.
Unakumbuka alitoa shule safi
Nakumbuka.
hadi Madam Beatrice ka Google.
MC.
Shule kali.
Hatari.
Karibu sana mwalimu. Karibu sana.
Unafikiri nani?
Huyu ni kidaktari zaidi.
Aha. Karibu sana mwalimu. Safi sana mwalimu. Ubarikiwe. Makofi kila mmoja, makofi tafadhali.
Madam ni mwalimu, sio? Kwa hapa wako staff wenzake.
Ni mwalimu. Mtoto aliyezaliwa leo.
Sasa na sasa staff madinga masafu amepaki pale pembeni. Sema DJ alisahau kupiga iena iena.
Yena yeah.
Sasa ni muda wa staff.
Alafu kuna wengine wamekuja na ndege, muda si mrefu wameshuka. Yaani mnaweza mjaona. Yaani nikawaweka tu pembeni alafu nikatulizia baadaye tuwaita baadaye hapo.
Walishuka na kamba, ndio maana sasa tujaona.
Wawaone.
Tuanze Na mwakilishi anayemwakilisha mkuu wa chuo, anayewakilisha staff kwanza. Staff tunaanza na.
Karibu sana.
Na mwana Madam Lucy pale anasubiria zamu yake ifike.
Unajua ni nani? Hawezi kuamka bila muziki. Lazima muziki mzuri ndio aamke, si ndio?
DJ tena tunaanza mwakilishi wa staff, mwakilishi wa staff karibu.
Twende kazi.
DJ.
Muziki tafadhali.
Uzuri wa mwanamke sio urembo, shepu na sura ni mapambo. Jina lako limeshakuwa, wasakujua wanakujua, unataka kunikimbia, unacho mpweke na jibiria, unataka wewe jogoo, mapenzi gani ya hivyo, kuwekana ndo ndoto kulipitaga zamani. Falake give me love, oh.
MC namba 2.
Ndio MC namba 1.
Kwa sasa hivi namkaribisha Madam Lucy. Madam Lucy karibu. DJ ache hiyo pana.
For your sake, I go go church. Yeah. We go drive around for my Porsche. Baby, pana, they say you like you wanna. I get you wanna. Baby, pana, I go feel like you go. Baby, pana, they say you like you.
DJ, asante sana DJ. MC namba 2. Sasa hivi ni zamu ya Madam Laura. Madam Laura. Nilijua hata kosa tu yani.
Unajua mimi nilikuwa nawaza. Yaani ile ndege ilikuwa inaandaliwa pale kwamba anatarajia aingie, mbona hajafika?
Kwa sababu jana mimi nimemwita Nairobi, umeona?
Aha, sawa sawa.
Nilijua hata kosa huyu.
Unajua sababu ya majukumu ya kazi. Unajua hata hivyo hii barabara mvua imenyesha sana pale, umeona eh? Kwa hiyo jamani, ni zamu ya mtu wa kipekee.
Principal anaitwa DJ.
Muziki jamani, DJ.
Just for my ghetto. Never forget where I come from, not from ghetto.
Makofi, makofi.
No, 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 no. I just want to say oh, thank you, Jehovah.
Pharmaceutical personnel.
Pharmaceutical personnel.
Personnel, pharmaceutical personnel. Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Asante DJ. Yaani baada
Kwa kuwa umesema wewe.
Aniangalie kwa jicho la tatu, si ndio?
Na unajua DJ, tafadhali mwekee muziki mzuri yule, muziki mzuri, muziki mzuri wa kumnyanyua.
Ambao neno mambo ya hesabu, ambao neno mambo ya hesabu.
Hawezi akanyanyuka hivyo hivyo tu.
Karibu Mr.
Ehe.
Limba.
Mr. Limba huyo. Makofi, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Usipopiga makofi. Ehe.
Asante, asante DJ. Naitwa Alu kabisa. Yaani hapa jina kwamba saya tuachie wenyewe.
Basi karibu sana Mr.
Karibu sana sana.
Jackson, pharmaceutical personnel.
Makofi jamani, makofi.
Makofi tafadhali.
Jackson, wow.
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hayo tabia eh. Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hayo.
Ehe, twende kazi.
Tafadhali.
Mtoto jiandae kumlisha Mrs. Jackson.
Nipige gita kibodi, I will sing a sweat. Niimbe tamu melody, I will take from there. Remember to put it body, ukumbuke we. Nifosi nilipe kodi, niishi nimeridhika mtoto we.
Wow!
Kipande keki. Vile, hebu mlete madam wetu na muziki fulani ame.
Muziki. Karibu karibu karibu.
Kama utaenda angalia pa kutua kwenye bati au bustani ya maua,
Yeah!
mwambie nampenda ananisumbua,
Piga makofi pale.
mwambie nampenda kachukua njia. Salamu zangu sina hali naona mawingu nyota mwezi kizunguzungu hali sio shwari, haki ya Mungu.
Sasa
Nutrition, si ndio? Kwa lazima alihitajika kuweza kuweka combination ya vile vitu. Jackson akiwa pembeni angalia chemical ya kwanza ya pili, Febronia anaunganisha, si ndio? Kwa hiyo msishangae.
Madam Beatrice na hizo habari anazo za nutrition. Sema hapa tunakosa first year tu hapa.
Aha.
Kwa hiyo first year tutakiwa tushushie na shule ya nutrition kidogo kuhusu keki. Tunaweka kwenye grupu gani la chakula, si ndio? Ili akina mama nao kule wapate shule.
Kama kawaida.
Wajue kuwalea watoto kama amegairi ila anataka kusema.
Tayari. Anahitaji mzuri.
Akasimama tayari.
Haya, anayefuata nani? Anayefuata huyo
Waziri mkuu.
Waziri Mkuu Majaliwa Kassim.
Hapo anafuata nani?
Ndalichako.
Waziri wa elimu kidogo.
Safi sana.
Combination Sounds.
Safi sana, safi sana.
Asante sana. Bwana.
Ndio. Waziri Mkuu.
Kumbuka na mimi ni siara.
Kwa hiyo
Sasa sijajua. Masiara karibuni.
Masiara karibuni.
Masiara karibuni.
Mbona masiara wote?
Genius. Like I got the recipe. I want to keep you, I'm not gonna let you go. Nishafunga na zibu, kwingine nishasema no. Acha nikusifu uzuri wa nyumba choo na ulivyo nadhifu, sipati vidonda vyako. If you leave me, I go die, I go die, my baby. Na ukinipenda tajidai, tajidai, my baby. Oh, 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 oh. Nakomanaza kachiri, kachiri, ukibinuka binuka.
Amini siara.
Kivumbi na jasho wawili. Asa baby ni uniteke.
Akina mama, unajua kuna mama, akina mama na sisi watu wameshanielewa, akina mama.
Tunamsindikiza Mama Muzina.
Mama Muza anasindikizwa na akina
Akina mama.
Tukaanza kuchanganyana.
Akina mama.
DJ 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 Tetema.
Asa baby ni uniteke. Uniteke nicheke kama mtoto uniteke.
Akina mama hao.
Bwana, asante DJ.
Ndio. Safi sana hiyo. Wanaanza kutetema pale pale.
Hapo ndo kwa na Mama Pilla anapotetema.
Mtoto anatetema kwanza.
Yani kama umepigwa shoti, tetema, nipe migusho ya roboti, tetema, ukutani kwenye kochi, tetema, kwenye giza mama shika tochi, kama oh mama, kapandisha bodaboda, oh mama, kichoka kuchuma mboga, oh mama, ay mama, shigiri nakufa, oye, wikidi, ay mama, shigiri, fire, moto, liquidi, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema, aya tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema, aya tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema, tetema, yani kama vile jenereta, kama mwizi kakupiga ngeta, kutoka kupepeta, chini nikipuliza tarumbeta,
DJ, hebu tuwekee kubwa kubwa lao.
DJ Mama Tony anaingia, anahitaji kamziki kazuri.
Ngoja jiseti, swali susa na kula, fanya wainama kisha rotate, tukunjishe na sura. Leo shimo limetema, meshinda.
Asiyekuwa na matunzo.
Wewe ni surprise kwa matunzo.
Wakunyata.
Anaingia na mradi hapa.
Yaani yeye ana njia yake ya kuja, hawezi akaja hivyo hivyo. Kwanza wamemnyima singeli. Ehe, umeona? Ah, ye. Wakunyata. Ah, wakunyata.
Nitakufukuza nije.
Samboi asiye na matunzo.
Staili wote, hiyo staili popote na wote mama.
Ehe.
Yaani hiyo staili popote na wote.
Ay, ye. Amazing. Amazing. Eh? Anaitafuta kamera imuone.
Makofi, makofi, makofi.
Sababu ya ulamba.
Hiyo.
Asante DJ. Asante DJ.
Wakunyata naye anasogea karibu. Aya. Wakunyata anakuja kulipa. Wakunyata amekuja kulipa. Twende kazi.
Kazi endelee, kazi endelee.
Wakunyata.
Makofi na makofi.
Wakunyata.
Makofi, makofi.
Samboi asiye na matunzo. Ay. Anayejua mji mzima wa bodaboda.
Ili shamba kibao.
Mwenyekiti wa bodaboda Mtwara. Ay, umetosha sasa. Twende kazi. Mama. Mtoto anafurahi hapa. Twende kazi. Wakunyata huyo anatetema, anatetema. MC wanatosha. Ametosha, ametosha, ametosha. Bili Nasi, Bili Nenga, Bilionea.
Asante. Sasa MC na mabili.
Ndio MC. Ndio. Umeona hiyo?
Baada ya hapo akautwaa naye akala.
Ehe. Akaumega, akautia mdomoni. Akasema, twende kazi.
Lakini MC namba 2. Watu wasahau.
Inaona mwingine na ndege hapo umepewa na kamba.
I say naomba walioleta keki wajongee mbele tafadhali.
Hapo kisindikizwa na aliyepika keki. Ulikuwa na mtu kapika keki.
Alafu na aliyeleta keki.
Ehe. Kwa sasa tunawakaribisha walioletwa akisindikizwa na aliyepika keki.
Amepika safi kabisa.
Baba DJ.
Utajua watu wametoka wapi, mtajua tu.
Unaingia chumbani, unaingia chumbani, nakuona unapanda kitandani. Kama nakuona unaingia chumbani, unaingia chumbani, nakuona unapanda kitandani.
Anaenda kulisha keki mtoto na yeye
You are my baba. Bana MC namba 2.
ndio MC.
Mimi ndio tutakutana na Dr. Mayala hapa. Huyo mtu wangu sana bana, ndio nitakutana naye tu huko. Ndio hata kosa, atachelewa lakini hata kosa.
Atachelewa, yeye atafika.
Lazima afike. Bana Dokta, karibu ndo mtoto wetu tena, karibu akulishe keki.
Wakati wa mkijiandaa na zawadi.
Baba.
Ndio MC namba 1. Mama wa nutrition huyu.
Stop, stop, stop.
Wazee wa makemikali wanaingia. Ila Mrs.
Kasoko mwenye sauti nyororo
Dokta Mayala.
Habari jamani.
Nzuri. Shikamoo dokta.
Nashukuru sana kuwepo hapa. Mama Pilla, nashukuru sana. Mungu akubariki. Najua ni wachache wafanyakazi, nimekujua zaidi yao. Lakini she's a woman to live. And she's very good. Sikujua leo iko namba yenu, lakini naomba niseme vitu viwili. Amini niahidi vitu viwili.
Hapo hapo.
Kwangu mimi kuna zawadi ya
Biti tunaandika
Ndio.
shilingi 100,000 kwako kama dokta. Na cha pili, mimi nimpendaye na nimpendaye, tumeahidi kwamba tutakupa mshono wa kitenge ukipendacho.
kiwanja. Kiwanja. Mshono. Ngoja Mayala.
Deo, acha yaani kitenge na mshono apendao.
Ngoja Mayala.
Au sijaeleza vizuri?
Hapo sawa. Make mshono.
Kitenge na mshono upendao mtoto.
Kitenge na mshono apendao.
Mshono anachagua mwenyewe.
Tutakupatia hizo. Hizo ndio ahadi mbili tumekupatia.
Na
Ya kwanza ile irudie tena.
Ya kwanza nimesema tutatoa
Jumatatu kama
kabla Jumanne, kabla Pasaka atapata.
Ah.
You made my life.
Na pili ndio hiyo tukasema kitenge na mshono apendao.
Safi.
Hiyo ni mimi na nimpendaye. Msiniulize maelezo. Kila mtu asimame mwenyewe.
aha, kumbe. MC namba 1.
Ndio MC namba 2.
Hilo jina ni nzuri kidogo.
Kweli.
Kama Mr. ameenda peke yake, Mrs. akatoa peke yake. Je, principal na mhasibu inakuwaje waende pamoja?
Kweli. Mhasibu aje alafu anamalizia principal, si ndio?
Ehe. Ila tumenywa Mr. Limba.
Ahadi.
Habari za sasa hivi.
Nzuri, shikamoo Mr. Lima.
Kwanza napenda kumpongeza mwanetu hapa. Najua tulikuwa na utaratibu ambao tulishajipangia. Kuna zawadi ambayo tumeagiza nchi za nje. Unaona?
Ni nje za nje.
Basi tutafanya hivyo, lakini pamoja na hiyo ambayo mwenzangu ataleta baadaye, mimi nitatoa zawadi kama ifuatavyo.
MC namba moja. Samahani.
DJ niambie.
Kwanza hapo hatujamuita Dr. Deo, tumemuita principal. Kuna tofauti kati ya Dr. Deo na principal. Kwanza mpe mic, mpe mic, huyu ni mtu mkubwa, hawezi akatoa.
Ah, kweli. Ah, kweli kumbe kuna zawadi.
Alafu pia kuna kitu kingine kama alijipanga, Dr. Mayala.
Vijana mkumbuke Jumatatu. Jamani, habari za muda huu. Kwanza ni kupongeze mwanetu kwa siku yako kubwa. Kwa kweli nilipopigiwa simu njoo, mambo yamekuwa moto. Sikupata picha hii, ila nilipofika nikaiona picha yenyewe. Kweli mambo ni moto, na kweli tuna hazina pale chuoni. Inaonekana kuna watu tunawahangaisha tu na medicine, lakini wana vitu vyao vikubwa vingine. Niwapongeze sana timu nzima ya wanafunzi kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sasa mimi na inaonekana hapa kuna mtindo ambao umeibuka wa zawadi ya wewe alafu zawadi ya Kwa mimi nitatoa kwanza zawadi ya kwangu mimi, alafu nitatoa zawadi ambayo hii ni kwa niaba ya management, kwa niaba ya staff wengine wote.
Safi.
Kwa Mama Pilla, mimi kuahidi huwa naogopa. Mimi namalizana naye hapa hapa.
On the spot.
Asante sana. Alafu naomba sasa wenzangu mje sasa tumpatie hii ya pamoja.
Wote staff kama staff. Picha jamani. Mwandishi wa habari ni wakati sasa.
And you never lie. Jesus, you love me too
Pharmaceutical personnel jamani, njoni kwenye picha ya pamoja jamani ya staff. Naombeni jamani.
Excess love.
Picha ya pamoja ya staff.
Jesus, excess love.
Pieces jamani.
Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love. Excess love. Your love for me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love. Too much, oh, Jesus.
Amini kwamba wanachokifanya staff.
Huyo ni Rahim Dadi. Huyo ni Rahim Dadi.
Basi serikali ya wanachuo ije iunge kwa nyuma. Sasa serikali ya wanachuo waunge foleni hapa. Waje wakabidhi kwa niaba ya wanachuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mungu ambaye leo ametukutanisha tuliokuwa hatufahamiani, tumefahamiana leo hapa kwenye tukio la bibi yetu. Leo amekuwa mtoto kwetu, ndio maana tumekusanyika wote hapa. Sisi kama serikali ya wanafunzi tunampongeza sana bibi yetu kwa hichi alichokifanya, na kwa sisi kama serikali ya wanafunzi tunajivunia hakufanya, lakini imekuwa kwetu sisi. Namshukuru Mungu kwa kuona tukio la bibi yetu ambaye tunampenda, tumeshiriki sisi Kama serikali kwetu itabaki kuwa kama historia, lakini kwake yeye pia atajivunia kwa vijana kama sisi ambaye tumeishi naye vizuri mpaka sasa hivi tuko mwaka wa pili na wengine ni mwaka wa kwanza, bado anaendelea kuishi na sisi vizuri na sisi tunaendelea kuishi naye vizuri.
Historia. Jambo la kumshukuru Mungu.
Tunachotaka kusema yawe ya furaha kila siku.
Aishi miaka mingi.
Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Wanakabidhi zawadi yao kama ifuatavyo.
MC namba 2.
Hiyo asante na tunashukuru. Tuko pamoja na wewe bibi, na kwa upande wangu mimi hapa na zawadi yangu nataka nimpe bibi hapa. Mimi sipendi mambo ya kuficha ficha kama kina Dr. Deo na Mr. Lini. Mimi nasema wazi kama Dr. Mayala. Alafu nasema kitu ambacho unajua toa kitu kisije kafanyaje ikakukosti baadaye, si ndio? Mimi hapa natoa na zawadi yangu nampatia bibi na shilingi 1000. 200 200 hizi hapa tano. Najua kabisa nikimpa bibi hapa nitakula asubuhi, mchana na jioni. Ila nikisema nijitutumue nimpe 50,000. Hata nishinda, yatanikuta mambo. Asante sana bibi.
Sawa sawa vile sisi tunaelewa bana, tunaelewa usijali, sawa. Na watamsindikiza.
Watamsindikiza kwa zawadi, lakini sio kumsindikiza kwa kutembea, kwa zawadi.
Sasa kama kwa zawadi hapo kweli.
Ehe.
Hapo, lakini amesema kwa niaba mwaka tatu anatoa 50,000. Kwa hiyo laki mbili, laki
Wow, wow. Pokea. Vigelegele jamani.
MC namba 2. MC namba 2.
Ndio msina moja.
Kwanza DJ.
Inapita tu hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami.
Na kama kuna mtu mwingine mwenye zawadi ajiunge huko.
Zawadi. Asirudi nayo zawadi.
Afanye kwa jumla.
Kama unayo zawadi ila hatuja kusema, njoo utoe, usirudi na zawadi.
Sasa hivi ndio unajiunga nyuma akina mama.
Kama unayo, usirudi na zawadi nyumbani. Tafadhali ambatana na wakati wako sasa.
Karibuni.
Na ambaye hatuja kusema.
Lakini pia jamani, hata kumpa mkono tu bibi hongera pia ni zawadi. Kwa kama una zawadi unaweza kusimama.
Nashukuru Mola amechangia hadi siku ya leo imetimia, na babu wa ushago kanichinjia kondoo, supu ya moto moto tule, wakubwa kwa watoto.
Samahani.
Ndio DJ.
Samahani, nahisi kuna kipengele kimoja umekiruka. Hata mimi nishakuwa MC. Bibi hawezi akaja akawa amekaa hapa akaondoka asiseme chochote.
Sawa.
Asiseme neno. Tunataka tusikie neno kutoka kwa bibi. Kwa hiyo kipengele usisahau.
Nashukuru. Nashukuru DJ. MC namba 2. Tuanze na neno kutoka kwa mtoto.
Au baadaye tumalizie kwa father, si ndio?
Father ndio atakayefunga baraka kwa sababu tulianza na baraka, alafu tunamalizia na
Ehe. Vingi vingi. Mane mane, ai sena kagari. Basi tunakuomba, tunakukaribisha uweze kutoa neno. Karibu sana mtoto wetu wa leo.
karibu sana, karibu sana.
Asanteni. Habari za jioni. Jamani, mimi nawashukuruni sana kwa kuja kujumuika na mimi. Nawatakieni kila la heri, muwe na maisha marefu, mnifikie mimi wale ambao hamjafika. Asanteni sana.
Namba moja.
Neno utatufungia ibada, yani utatufungulia kwa sababu tulianza kwa ibada, si ndio? Kwa hiyo
Tulianza kwa kufungua na tutamaliza kwa kufunga.
Ndio tutatuombea chakula.
Na tutaombea chakula mwishoni.
Mara wengine tukifika tunatumbukiza mikono hapo. Sasa karibu sana.
Habari zenu. Heri sana kwa kufika duniani. Basi ni nafasi ya furaha kwa kweli. Ni nafasi ya furaha tunapomshangilia na kuungana na mwenzetu katika kumshukuru Mungu. Maanake uhai unatoka kwa Mungu, na hivi ni nafasi nzuri sisi sote ambao nasi tumepata uhai kuungana na mwenzetu katika nafasi hii ya kumshukuru Mungu. Ni nafasi ya furaha. Basi mimi niseme neno moja, wote tuliopo hapa pengine tunasahau sana kumshukuru Mungu kwa hili. Tunasahau kumshukuru Mungu kwamba ametupatia uhai, tumefika hapa duniani. Na matokeo yake ya kusahau hilo, basi naomba tujifunze kwa nafasi hii kutoka kwa mwenzetu mtoto huyu ambaye sasa anaitwa Magdalena. Magdalena huyu siku ile anazaliwa, sisi leo mpaka tunapata na jina lake. Basi tuone mfano wake huu wa kupata nafasi kama hii na kuwashirikisha wengine katika kumshukuru Mungu, na nafasi hii itufundishe sisi kuwa mambo mengine yote yanafuata baada ya hili la uhai. Kuungana na hilo, ninaomba sana tuwe na utamaduni huo wa kuwashirikisha wenzetu furaha yetu. Furaha inayowashirikisha wengine inaongezeka. Wengine tunafikiri tukifanya choyo katika furaha tutaiongeza. Tunafikiri tukiwashirikisha wengine furaha yetu itapungua. Kumbe furaha inayowashirikisha wengine inaongezeka. Na unapokuwa na mazoea ya kuwashirikisha wengine furaha, kwa upande mwingine utakuwa na mazoea pia na wengine kuja kushiriki na wewe katika huzuni na matatizo. Na wengine wanapokuja kushiriki na wewe katika huzuni na matatizo, huzuni yako inapungua, furaha inaongezeka unapowashirikisha wengine. Wengine wanapofika kushiriki katika huzuni yako, huzuni inapungua. Basi tupende kuwashirikisha wengine furaha, na tunapowashirikisha wengine furaha, tunaendelea kukuombea. Ninafurahi sana. Kuna mmoja amesema, walisema si hasa kumwombea aishi miaka 100, aishi miaka mingi, bali hasa aishi maisha mazuri. Na hilo ndilo ambalo wengine tunasahau. Tunamwomba Mungu na kufikia lengo ni lazima kuishi vizuri, haitoshi kuishi miaka mingi tu. Na hivi tunakuombea uishi vizuri miaka hiyo aliyokubakizia ambayo ni siri yake kutimia. Baada ya hapo, nipende kufikia swala la nimeambiwa kubariki au kutoa baraka kwa chakula. Kabla ya kutoa baraka kwa chakula, niseme tumshukuru Mungu kwamba tunafikia hapa, mambo yote yamekwenda vizuri, na naamini kabisa basi kikafunuliwa kitabu chake, notebook, kuangalia alifanya mema gani duniani yatakayomstahilisha kuingia peponi au mbinguni. Basi umefunguliwa. Basi tunafikia hapa, tunamshukuru Mungu. Sasa nitoe sala ya kubariki chakula.
Kuombea baraka chakula ili tunapokula. Mungu Baba Mwenyezi, wewe hutujalii uhai tu, unatujalia pia yale tunayoyahitaji ili tuendelee kuishi. Unatujalia chakula na yote yanayounganika na chakula, maji na mengine yote. Kwanza tunakushukuru kwa nafasi hii ya leo, umetutunza, umetuletea watu wema, na yote haya yametokea kwa ubariki hicho cha vinywaji, ili vitu hivyo vizuri visigeuke kuwa hasara, visituletee hasara, badala ya kutuweka katika hali njema ya kutufanya wewe sisi tuendelee kukutumikia wewe na wenzetu. Wewe ndiwe Mungu, Mungu ambaye ni mapendo, Mungu ambaye unataka wanadamu wote wapendane, wafanane na wewe na hatimaye wafike kwako. Mungu tubariki sisi na chakula tutakachokula tupate nguvu ya kukutumikia wewe vema, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Naona sala yangu ilikuwa ndefu.
Jamani, wakati wa kupiga picha.
When I see you, I know I'll be okay. It's only you I need. Say you never leave. 'Cause you make my life complete.
Picha nzuri sana, nzuri sana. Wote wanatabasamu.
You know it's only you. Never seen a girl that can do.
Wanachuo. Tupige picha na mtoto wetu wa leo, Mama Pilla.
You are the beat in my heart. When we are apart, my life is complete. 'Cause it's you, my love. Anytime I sleep, I see you, my love. Early in the morning, it's you, my love. It's only you.
Majirani, naomba nije tupige picha na mtoto wetu hapa. Karibuni wageni waalikwa, karibuni wageni waalikwa na mwalimu Makista, tunapiga picha pamoja hapa.
Girl, it's true that I will
Watoto itapendeza pia tukisogea pale, itapendeza watoto. Watoto tunasogea piga picha na sisi pamoja pale. Watoto msiogope, tusogelee pale.
It's true that I will love you.
Mwandishi wa habari, wapigaji wa picha jamani. Mwandishi wa habari karibu hapo, mwandishi wa habari.
I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.
Basi inapendeza, inapendeza.
Love anybody like I love you, girl. You are the finest. Many, many stars are in the sky, but you are the brightest. You are the one I love, baby. I can never do you wrong, no, no.
Kabla chakula na baada ya chakula.
Maji nakunywa baadaye.
Nini? Nadhani kachumbari.
Wapi? Unakimbia mamako? Haya sawa. Nenda kwa wapi?
Unataka ile unywe pia?
Haina shida.